Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimekuja nyumbani kwa huyu dada ambaye yeye anaishi na mama yake mwenye maradhi ya kansa, lakini pia anasumbuliwa na figo. Mama yake tumeshazungumza naye, tunakwenda kuzungumza na yeye atuambie kisa na mkasa mpaka leo hii mama yake yuko pale, na tumeamua tumpumzishe mama kwa sababu anapata shida sana, anaumia kwenye kupumzika na kwenye kukaa muda mrefu. Kwa hiyo nimeona tumpumzishe ili tuweze kuzungumza na mtoto wake. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Asante, pole kwa kuuguza.
Asante.
Tukufahamu kwa majina?
Mimi naitwa Juliana Joakim Stefano, mzaliwa wa Mtwara, naishi maeneo hapa Mbezi Beach.
Sawa. Na hapa ndo kwako ama ni kwenu wewe na mama yako?
Mimi ni kwangu. Mama alikuwa na kwake. Baada ya matatizo tuliuza kile eneo, kwa mama ndo nikamleta hapa kwangu kwa sababu ya mauguzi.
Na wewe hapa upo kwa sababu ya kuangalia eneo ama umepanga?
Mimi hapa nipo kwa sababu ya kuangalia eneo. Ni eneo la mtu.
Okay. Umeanza kuwa hapa toka mwaka gani? Wewe.
Mimi kwa sasa hivi na mwaka karibuni wa 20 niko hapa. Muda mrefu sana.
So maana yake ulikuja ukiwa na umri gani?
Yaani mimi hii site ilikuwa ya babangu mdogo. Ila babangu mdogo akaenda zake mkoani. Mimi nilivyokuwa nilikuwa nimepanga sehemu ndo akaniambia mama mimi naondoka, naomba nikukabidhi na huyu mtu hapa uendelee, maana yake mwenyewe yuko nje. Kwa hiyo ndo akawa ameleta hapa nikiwa tu na akili zangu, lakini mimi nimelelewa tu maisha ya hapa hapa.
Ulikuwa kwenye 10 nao?
Inaweza ikafika 10 na
Sawa, ni mama watoto ngapi?
Mimi na watoto wawili.
Na wewe unaishi nao hapa hapa?
Nao.
Na hujaolewa pia?
Bado sijaolewa.
Sawa. Tufahamu sasa matatizo ya mama yako yamemwanza kipindi gani? Tusimulie hatua kwa hatua, kipindi ambacho cha nyuma kabisa mpaka anakuja kuanza kuambia dalili zake, hali yake, mpaka mlipoenda hospitalini na mpaka leo hii.
Mama alianza tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka jana. Alikuwa kwenye biashara zake. Yeye mama alikuwa anauza samaki wa kukaanga. Aliniita, aliniambia mwanangu, mimi leo tumbo linaniuma na nimeenda msalani na chuchumaa zimetoka damu nyingi sana. Nikamwambia kwani zimetoka damu, kwani haijakata period? Akaniambia tu naomba nikueleze, manake mimi nimekata period miaka ile ambayo nilipata ajali. Nikikumbuka ni miaka mingi sana, kama 18 imeshaisha. Akaniambia kwamba alishakata. Nikamwambia mbona ulikata muda mrefu? Mimi nilijua labda ni miaka 3 hii kutokana na umri wake wa sasa hivi. Akaniambia leo ndo naona, lakini tumbo linanisumbua. Huduma ya kwanza nikampeleka dispensary tu ndogo, akaekewa hapo drip, akachomwa na sindano, lakini tulivyorudi hakulala usiku, tulikesha. Tumbo lilikuwa bado linaendelea kumuuma sana kwa muda mrefu. Siku ya pili nikamwambia mama, kwa tatizo ulilokuwa nalo, mimi naona tu tusiende dispensary ndogo, twende tu Mwananyamala tukajue tu ni nini hasa kinachokusumbua. Tukaenda Mwananyamala tarehe 28. Tulifika Mwananyamala kweli tulihudumiwa na akafanikishwa kupigwa ultrasound ya tumbo, na madaktari wakasema kwamba ana uvimbe, hatukwambia kwanza kama ana saratani, ila damu yake ni ndogo, natakiwa mlete watu kwa sababu ya kuchangia damu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, majirani walijitokeza, tukawa tumechangia damu akawekewa. Tarehe 30 mpaka tarehe 31 mwezi huo huo tukapata majibu. Nikaitwa mimi, wewe ni mama yake, nikamwambia wewe ni mtoto wake, nikamwambia ndio mimi ni mtoto wake. Basi mama tukutaka kumueleza ukweli kutokana na sisi ambazo anazo, ila tunakuambia mamako ana saratani, ana ule mfumo wake wa uvimbe una saratani. Kwa hiyo hapa yani ana uvimbe katika mfumo wa uzazi, kuna uvimbe na ndo kuna saratani.
Mfumo wake wa uvimbe na ndani ya uvimbe kuna saratani,
Na ule uvimbe ndo umesababisha mirija ya kutoka kunyonya sumu ndani kwenye figo ibanwe kwa sababu ya ule uvimbe. Ndio maana figo zinakuwa hazifanyi kazi, yani hazitoi sumu sawa sawa. Tulivyoambiwa hapo, basi siku ya pili akatolewa kinyama, nikakipeleka Muhimbili kwa sababu ya maabara kuu. Tukapewa kama siku 13. Siku ya 13 nikafata majibu, nikaambiwa mamako ana saratani ya mlango wa kizazi na hapa anatakiwa Transfer muende Muhimbili. Mkishatoka Muhimbili kwenye upande wa figo mtapewa tena transfer ya kwenda Ocean Road. Tulitolewa pale tukapelekwa Muhimbili, akaanza na huduma ya upande wa figo. Tukahudumiwa pale figo, kliniki ni Jumatano. Tumehudumiwa figo, lakini stage ambayo imefikia tukaambiwa kwamba anatakiwa anyonywe sumu kwa njia ya kuchomeka mirija kwenye tumbo. Ile njia ni 800,000. Mfumo wake ni 800,000. Baada ya miezi mitatu unatoa tena 800,000, inatolewa tena ile pale. Alafu wakiangalia hali ya figo imekaa sawa, ndo tutapewa transfer ya kwenda Ocean Road. Kwa kweli kutokana na hali na toka tumeanza kuuguzana sisi hatukuwa na uwezo wa 800,000, ila nikajaribu labda kuomba barua ya msamaha kwamba tunaweza tukapunguziwa, lakini nilivyoenda pale na ile niliambiwa kwamba nyinyi mmepewa transfer, kwa hiyo 800,000 ni bei ambayo ipo hapa kwa Muhimbili. Sisi tukawa tumeshindwa, tukasema basi tunaomba karatasi basi twende wapi? Twende Ocean Road. Wakawa wametutoa wenyewe wakatupeleka Ocean Road kweli. Tukafika Ocean Road akafanyiwa huduma ile ya check up ya mwili mzima kweli.
CT scan
Alivyofanyiwa tukaambiwa kweli mamako kwenye figo kuna maji. Umeona, kwa anatakiwa anyonywe maji ndani ya figo yake. Alafu hizi huduma za saratani ndo ziendelee. Maana hatuwezi kumpa huduma za saratani, kuna dawa kali. Kwa hiyo ikiwa figo haifanyi kazi vizuri pia kuna tatizo. Umeona? Ndo tukawa tunaenda hapo kliniki, ila kutokana pia na wenyewe huduma ya kule pia imekuwa ni gharama sana. Yaani ukienda uwe na chini ya 300,000, 400,000 ndo unaenda hospitali, ndo unaweza kuhudumiwa. Kwa hiyo tulivyofika mwezi wa kwanza, toka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa kwanza ndo tukawa tumeishia hapo. Nilivyowaeleza kwamba kutokana na 1 2 3 sisi kifedha kwa sasa hivi hatuna, bado tunaweza tukapata huduma, nikaambiwa nenda kakae na mgonjwa nyumbani, jitafute alafu umrudishe. Kwa tukawa tumeishia hapo, ndo niko naye hapo nyumbani. Na mimi sasa hivi sifanyi kazi yote, na kazi pia nimeacha, ni mfanya biashara, napika mamalishe, lakini kazi kwa sababu ndo tunakesha hapo kukandana, moyo unaenda mbio, ni kukesha hivyo hivyo mpaka kuna pambazuka.
kwa maana yake kwa lugha rahisi hajafanyiwa matibabu yoyote
Hajafanywa matibabu yoyote bado.
zaidi ya vipimo tu na kujua kwamba ana kansa. Na ulijaribu kuongea na ndugu jamaa na wa upande wako labda, na wakasemaje?
Mimi nimejaribu kuongea wakati mwezi wa 8 ule tunaanza huduma, tulisapotiwa mwenye 10,000, mwenye 15,000, lakini ulivyoisha mwezi basi ndugu wote sioni simu. Ni kama akipelekwa sasa hivi Muhimbili pia nakuwa tu niko mwenyewe, asubuhi nitashinda huko mpaka jioni nitashinda huko hivyo.
Na uliozaliwa nao
Mimi niliozaliwa naye ndo huyo ninaye hapo, ndo tunapeana sapoti na yupo, na wengine ndo wako huko mkoani na wenyewe hali yao ndo kama hivyo.
walisema kansa yake ni stage ngapi hiyo kwenye nini?
Kansa yake tuliambiwa stage ya 3, lakini pia madaktari walituambia tu haiko mbaya sana kama mkiwahi, haiko mbaya.
Walisema nini ambacho kinatakiwa kifanyike hususan kwenye upande wa kansa?
Mara ya kwanza kabisa tuliambiwa kama kuna uvimbe basi huo uvimbe utatolewa na tatizo litakuwa limeisha. Lakini tulipofika Ocean Road kwa vipimo vyao wakaambiwa basi tuanze, huo uvimbe utaisha kwa sijui ndo wanaita mionzi, kwa sababu sio mkubwa sana. Kwa hiyo watamchomelea sijui ndio mionzi, mara kuna kemo hapo. Tulifika mpaka stage kwamba kemo anatakiwa iwe kemo ngapi kwa wiki mbili na zinatakiwa ziwe ngapi. Kote tulishafika, lakini kutokana na maendeleo ya pesa ndo basi tumekaa tu nyumbani.
Pole.
Asante.
Sasa maisha yanakuaje? Kwa sababu hufanyi kazi, mama hafanyi kazi, anaumwa wakati wote ndo kukandana huko, yani mnaishije ishije, mnapata wapi hela ya kula na maisha mengine kwa ujumla?
Yaani maisha hapa bwana, kama hivi mtu akishakuja kutupa, labda amekuja kutuona hapo kama ni jirani, basi amewaachia 5,000, ndo hivyo yani. Yaani maisha ndo yanakuwa hayo. Kwa sababu tushaomba sana. Humu si unaona kuna mageti, tumeshaomba sana. Mara kwanza nimejaribu kupiga mageti, napeleka mpaka picha, ndio hivyo mtu anatoka na 10,000, 15,000, naenda nayo hospitali. Lakini pia hela ndogo ndio hivyo zinaenda zinaisha, maana yake gharama ni gharama kubwa sana.
So matumaini yako yapo wapi kwa sasa hivi?
Matumaini yangu mimi yapo kwa Watanzania. Mimi najua Watanzania ni waungwana, ni wa upendo sana. Mamangu anaumwa sana. Naombeni msaada, nisaidiwe. Na imani kabisa akishapelekwa hospitali akipata huduma hii hali hatakuwa nayo kama hii. Hatakuwa nayo kama hii.
Na imani hiyo kabisa. Watanzania mpo na mnajali. Hatukuwa nao kama hali kama hii, kwa sababu yupo tu amelala, hatumii dawa yoyote. Na ameambiwa hawezi kutumia dawa ya kuma utanunua Panadol umpe, utasababisha naye figo ikaenda tofauti. Kwa kila kitu ambacho atatumia huyo ni njia ya daktari. Umuone daktari ndo akushauri kwamba tumia hivi.
Sasa haukuambia madaktari kwamba muda unavyozidi kwenda ndo kansa pia inazidi kuwa kubwa?
Nimeshaongea. Nimeongea nikaambiwa sasa tutafanyaje na kati sisi wenyewe tupo kazini. Kajaribu kujitafuta ndo huji hapa. Na ni kweli ukishafika pale unapewa control number ya kulipia. Huwezi kumuona daktari 30,000 labda, unapewa control number unaenda kulipia ndo unamuona daktari. Kila chumba utachoingia pale lazima upewe control number ndo uende. Kwa hiyo swala likawa ni gumu kweli kweli kwa sababu huwezi kufika ukaishia getini. Hapo ndo changamoto ilipo.
Umebakia kumtazama mama yako tu.
Yaani nibakia kumtazama hapo, yani kumtazama na maombi. Kidogo Biblia nimekaa naomba, naomba naye hivyo usiku kucha ni kuomba hivyo hivyo hivyo.
Jana uliniambia pia kwamba unaenda naye wapi?
Yeah, nilienda naye kanisani huko juu. Tumeenda kanisani tumekaa kama masaa 4 hivi kukutana na wachungaji, wamshike hapo tumbo na nini, labda tukirudi nyumbani tunaweza tukalala hata kidogo, lakini tumerudi pia tumekesha mpaka hivi unavyomuona hapo umemkuta pumzi kidogo imetulia. Yaani hana hema, hata ukiwa nje kule unamsikia. Hana hema kwa kasi sana. Kwa ndo hivyo tu namuomba Mungu.
Watazamaji, mmesikia ndugu yetu kasema kwamba matumaini yake ni kwa watazamaji, iwe Mtanzania ama sio Mtanzania, wewe ndo anayekutegemea kwa hivi sasa. Hana matumaini yeyote isipokuwa wewe unamtazama hapa. Anahitaji mumsaidie mama yake, mama yake aweze kupona, aondokane na haya maradhi. Imagine kansa haiendelee kutibiwa, figo pia haziendelei kutibiwa kwa sababu gharama za kwenye figo ni kubwa, ukirudi kwenye kansa ni kubwa. Kwa hiyo hali ni tete. Madaktari walisema mwanzo utatolewa ule uvimbe, ataendelea kuishi kama kawaida, lakini sasa hivi mfumo umebadilika, wanasema kwamba anatakiwa afanyiwe mionzi lakini pia na kemo. Wewe unadhani ni kwa sababu gani mwanzo walisema watamtolea uvimbe ule ataendelea kuwa sawa, lakini baada ya muda wamekwambia tena sio tena kutoa uvimbe, sasa hivi ni kumfanyia nani mionzi pamoja na kemo?
Hapo sasa mwanzoni mimi nilijua labda kansa ilikuwa ni ndogo sana, labda wakishatoa uvimbe itakuwa imeisha kabisa. Lakini baadaye wakasema huyu mtu anatakiwa huo uvimbe unatakiwa uishe tu kwa kuchomelewa. Sasa nikaanza kujiuliza, kuchomelewa tena uvimbe uishe na kansa iishe kweli? Lakini ndo hivyo, wenyewe ndo madaktari na wenyewe ndo wanampima, basi unakubali tu matokeo ambayo wenyewe watakwambia, maana huwezi kubishana nao.
Haukuwahi kuwagusia uambie labda watoe hata hicho kizazi kama ni kwenyewe kizazi?
Sawa, nishe kuwagusia wakasema yote pia yanawezekana. Lakini sasa ndo huwezi kwenda mikono mitupu. Yanawezekana, unaenda na makaratasi na hela, kwamba kila kitu kinawezekana.
Kwenye upande wa kansa huko walisema inahitajika shilingi ngapi kwa ajili ya kuweza kumfanyia huduma operation?
Kwa operation sijaulizia, tulifika tu kwenye kemo hapo walipotushauri kwamba apigwe mionzi, kemo wiki 2 ni 600,000. Na zinatakiwa kemo 11. Ndo tuliishia hapo.
Ambazo hizo 11 ndio shilingi 600,000.
Hapana. Yani kemo moja ni 600,000 kama na 5,000 hivi. Kila moja kemo hiyo moja.
Mbona ghali sana?
Ndo hivyo.
600,000.
600,000 kama na 5,000 kila kemo hiyo moja, na zinatakiwa kemo 11.
Lazima upige hesabu 600,000 mara 11.
Mara 11. Ndo mtihani hapo ulipo.
Mtu hata uwe na mashamba utauza na bado shughuli.
Yaani utauza. Sisi tumeuza eneo kubwa tu, tumeuza na bado ikawa ni tofauti. Tulijua haba hiyo hela tukishauza mambo tutafika, lakini tuliishia tu kwenye figo na bado haijakaa sawa.
Na ili sasa hivi uende hospitali inabidi watu wajichange kwanza shilingi ngapi ili uende hospitalini huduma hiyo.
Mimi hapa huduma ianze hapa inatakiwa nifike pale kama na 300,000 na kuendelea. Yaani nianzie na 300,000 na kuendelea. Kwa sababu tuna mwezi mzima na ina maana miezi miwili. Kwa vipimo vitaanza upya. Tutaenda pale tutamwona daktari, tutatoa pesa, tutaanza vipimo upya vyote mpaka vile mwili mzima ni 200,000 kama na nusu. Kwa 250,000 ukichanganya na daktari na nini, kwa 300,000 na ndo pale unaweza ukaanza sasa Mambo mengine yakafuata.
Mama alivyokuambia ukweli kwamba hakupata siku zake kwa muda wa miaka hiyo 18, mapokeo yako yalikuwaje?
Yani mapokeo yangu kwa kweli hayakuwa mazuri. Yani moja kwa moja alivyoniambia tu mimi zimemwagika damu na nina muda mrefu sana tokea ile ajali. Hatua ya kwanza kabisa, yani niliwaza kuna vitu vitagundulika vikubwa kama hivyo. Yani lazima ni maana miaka 18 imeshaisha. Alafu ni miaka yako ya wewe kuingia period. Ziko kwenye mzunguko, yai linajipasua liko humo humo ndani, linajitengeneza liko huko huko ndani, halitoi uchafu aina yoyote. Ule uchafu lazima utakuwa unajitengeneza. Kwa kweli nilipokea tu kama mama ndo ananiambia, lakini nilishahisi yani hapa hii moja kwa moja ni kansa. Na wakati nampeleka pia daktari mwenyewe uso kwa uso aliniambia unalipokea? Nikamwambia wewe niambie tu. Yaani alivyoniambia halikuwa geni sana katika fikira ya ubongo wangu, kwa sababu dalili nilishaanza kuziona kwamba kukaa miaka 18 kwa mwanamke bila period sio sawa. Na sikuwa najua. Yaani ningekuwa najua mimi ningeshamshauri aende hospitali. Lakini sikuwa najua.
Wakati kipindi hicho anaishi hivyo katika hiyo situation, wewe haukuwahi kuishi naye hivi nyumba moja?
Ye, mimi si, yani nyumba moja kama siku 3, siku 4 basi yeye ana mji wake. Siku 3 siku 4 nimemisi mama, anaenda kwake, tunapika, tunakula hivyo. Basi haumwi tumbo, yeye biashara, biashara na yeye.
Mwili wake tunaotazama huu ni sawa na umepungua kidogo labda, ama labda umeisha sana?
Da, hapo mwili wake umeisha sana, kwenye 70 kilo mpaka kuwa na 37 40 ujue umeisha sana. Umeisha. Umeshuka sana.
Kauli nyingi za mama sasa hivi anasemaje? Yeye tu mkiwa amekaa wawili, mazungumzo yake makubwa ni yapi?
Mama bado ana imani ya kupona. Pia ana imani yake ya kiroho. Kwa ana imani tu kwa vyovyote, toka juzi nipeleke hospitali, nipeleke hiyo pumzi hiyo, hata madaktari pia ilishie kumtokea wakatuambia hiyo pumzi sio sawa kukaa naye nyumbani. Lakini sasa naanzaje? Maana hiyo kumuongezea pia na oxygen kama 180,000 mara kwanza nilitoa. Kwa hiyo ina maana kwamba inatakiwa kaongezewe pia na upumuaji wa oxygen. Ni sina hela. Kwa nabaki kumwangalia na mpaka tu mafuta ya baraka na nini, tunaombeana hivyo, inashuka kidogo ikipanda hivyo hivyo, hivyo hivyo ndo maisha yanaendelea.
Pole bwana.
Asante.
Watu wamekusikia, waambie chochote.
Asante. Mimi najua Watanzania mmenisikia, mamangu anaumwa sana, naombeni msaada wenu. Mama Waziri wa Afya, Mama Samia, kama unanisikia, sisi ni watoto wako, najua wewe ni mama mlezi. Ninaomba nisaidiwe Watanzania. Watanzania nyinyi ni waungwana na tunapendana. Mamangu anahitaji msaada ili apate matibabu, aweze kurudi kwenye afya yake.
Itaje basi na namba ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya kuchangia, at least pia hiyo namba iwe WhatsApp.
Namba yangu mimi ni 0689 73 11 99. 0689 73 11 99. Juliana Joakim Stefano. Mtandaoni natumia hilo hilo Juliana. Airtel.
Sawa, mtazamaji, nadhani umemsikia dada Juliana ameshasema kwa upande wake juu ya matatizo ambayo anasumbuliwa mama yake. Anahitaji msaada. Kiukweli wana maisha magumu. Yeye yuko nyumbani hapa, ni mama watoto wawili, hajaolewa. Yupo hapa nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mama yake. Hata hapa anapokaa wanalinda nyumba ya bosi ambaye yuko nchi za nje, basi kawaweka hapo aweze kulinda ile eneo. Huo ndio uhalisia. Anahitaji msaada wa hali na mali. Mchangie chochote alichokuwa nacho. Shida yake sasa hivi anahitaji shilingi 300,000 ili aweze kwenda hospitalini. Mimi naamini 300,000 sio kitu. Tukichanga watu 100 ana 100,000 kwa shilingi 1,000 1,000 tu. Wakichanga watu 300 ana 300,000. Amchukue mama yake leo hii hii ikiwezekana, ampeleke hospitalini kwa sababu pumzi za mama anavuta kwa shida. Imagine mimi niko kwa nje lakini nasikia huku mtu anavyopumua ndani. Alafu angalia jinsi ambavyo wamedhoofika. Lakini pia kwa upande wake anasema hakuwa akijua kama hiyo ingekuwa tatizo. Amekaa miaka 18 bila kupata siku zake.
Amekuja kugundua baadaye, anakuja kujutia kuona kwamba kumbe kukaa vile kumesababisha anaenda kupata kansa. Lakini wakati ambapo amepewa taarifa ya kuhusiana na kansa yake, kulikuwa kuna uwezekano wa kutoa ule uvimbe akabakia kuwa salama. Kwa sababu kama upo kwenye kizazi alafu ndani ya ule uvimbe kulikuwa kuna kansa, ilikuwa ni kuchomoa tu ule uvimbe, ikiwezekana hadi kizazi, sababu mama sio kusema atazaa labda mtoto au sijui itakuwaje au sijui kwenye kuolewa na nini, ilikuwa hiyo tayari hakuna. Kwa hiyo ilikuwa anatakiwa atolewe huo uvimbe. Baada ya kutolewa, basi maisha mengine yaendelee. Lakini muda umeenda toka mwaka jana mwezi wa 8 mpaka leo hii, taarifa zimeshabadilika hospitalini kwamba anatakiwa afanyiwe mionzi na kemo. Imagine gharama za mionzi na kemo. Hawa hawana chochote, yani hana kitu chochote cha kuuza yani. Kwa hiyo anatolewa wapi pesa? Mama anahitajika afanyiwe matibabu ya figo. Na wamesema anatakiwa afanyiwe matibabu ya figo kwa sababu kama figo zake hazifanyi kazi vizuri, maana yake itakuwa ni vigumu kuweza kumtibu kansa. Kansa tunaiogopa. Ushanielewa? At least figo inabakiaga pale pale, ikishaharibika wewe ukiwa tuna uwezo wa kuendelea kupata matibabu, unaweza ukaishi maisha yako yote. Lakini kansa muda unavyozidi kwenda, masaa yanavyopiga hatua, na ndio ile dude linazidi kushambulia. Wewe unadhani itakuwaje hapo? So nakuombeni tumchangie chochote ulichokuwa nacho. Wewe weka tu, wala usijali kuhusiana na kile unachokitoa. Namba ya simu hiyo hapo katikati ichukue, mpigie simu huyu dada, mcheki WhatsApp anapatikana, mshauri, mfariji, mwelekeze njia, mwelekeze namna ya kuweza kupambana na kulitibu ili tatizo la mama yake. Tuwasaidie ndugu zangu. Hawa ni ndugu zetu. Sisi maskini kwa maskini ndo tunasaidiana. Hakuna tajiri atatoka nyumbani kwake aje atoe hela huyu mama katibiwe. Huu mtaa matajiri watupu. Majumba mageti kwa mageti. Lakini 300,000 imeweka ndani. 300,000 imewaweka ndani. Matumaini yao ni nyinyi. Yaani nyinyi ndo matumaini ya mwisho. Yaani nyinyi mkisema hivi hatutoi hela hapa, basi huyu mama amekufa. Huo ndo uhalisia. Hatutoi hela. Yaani mkisema tu bwana mimi situmi. Wewe tu hapo ambapo umekaa unasema mimi situmi pesa, maana yake umekubali huyu mama afe. Umekubali afe. Huo ndo uhalisia. Huu ni mtihani wako, nikupe taarifa hiyo. Huu ni mtihani wako wewe unayetazama. Na mimi naamini Mungu anakupima kupitia hichi ambacho unakitazama muda huu. Hela sio kubwa tunahitaji ndugu zangu. Toa 1000 tu inatosha. Toa 1000 tu, wala hata hatutaki 50,000 au laki. Ila ukipendezwa toa pia hata hiyo laki, 200,000 au 300,000, yote toa aende hospitalini. Akachekiwe tena upya, tuone namna gani tunaweza tukamsaidia haraka haraka huyu mama. Mpambanaji, hawa ndio watu wa kupambana nao kuwasaidia. Imagine mama kama huyu, umri huu hapa, hajawahi kuamini kwenye uchawi, hajawahi kuamini kwamba kalogwa, hajawahi kuamini kwamba amefanywa madudedude ya ajabu. Ameamini kwamba yeye anaumwa kwa sababu hakuingia hedhi kwa miaka 18. Na ndio maana matumaini yao kwa Mungu. Jana ameenda kanisani, leo kanisani, ukicheki mazingira yote ni Biblia na nini. Kwa hiyo unaona jinsi gani wanavyomtumikia Mwenyezi Mungu. So tuwasaidie, hawa ni ndugu zetu. Wenyewe ni Wakristo, kuna nyinyi Waislamu kwa Wakristo, tuwachangie. Tuonyeshe jinsi gani tunawathamini. Tuonyeshe jinsi gani sisi tunapenda kuwaona wakiendelea kuishi katika hali ya amani. Tuwasaidie ndugu zangu. Mimi naishia hapa. Lakini pia kama una changamoto na jambo lolote, nipigie simu tuzungumze, tuone namna gani tunaweza tukalileta hapa, ndugu zetu wanaokutazama wakakusaidia. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.